Mhubiri Ezekiel Odero amewasilisha upya ombi la mahakama ama mahakamani akitaka mahakama kufungua akaunti zake za benki. Kwenye ombi hilo, Ezekiel kupitia wakili wake Danstan Omari ametaka mahakama kuamuru kufunguliwa kwa akaunti za benki ya shule ya kimataifa ya Kilifi na chuo kikuu cha kimataifa ambacho kipo chini ya ujenzi. Amedai kwamba wanafunzi wengi wanaathirika kupata masomo kwa kukosa kwenda shuleni na kwamba wazazi wengi tayari wamelipa karo hivi kwamba endapo ujenzi wa chuo hicho kikuu hautakamilika basi hawatoweza kuendelea na masomo. Ombi hili linadhamiria kusimamisha uamuzi ambao unatarajiwa kutolewa hapo kesho na hakimu mkuu Mark Ikubi. Jaji wa mahakama ya Mombasa Olga Sewe kwenye uamuzi wake hapo Jumatatu alisema kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kuingilia kesi ambayo inayoendelea jijini Nairobi. Mawakili wa mshukiwa wametangaza kwamba kanisa lake ambalo lilifungwa kupitia amri ya mahakama limefunguliwa na kuirai mahakama kuyakubali maombi yao manne.
This morning we filed a very urgent application that seeks to arrest a ruling that is set to be delivered tomorrow. You will also recall that last week when we approached the Honorable Court, Honorable Ekubi, we made a number of indications that the orders that were issued freezing the bank accounts of Pastor Ezekiel were actually issued fraudulently, and for that reason we had hoped then that those accounts will be unfrozen.
Tumeomba mambo matatu. Kwanza, akaunti ya kanisa, ambapo katika ile akaunti ya kanisa wanafunzi katika taifa la Kenya zaidi ya 5,000 ambayo pasta anawasomesha hawajaenda shule kwa sababu pesa zile zinatoka kwenye ile akaunti ya kanisa ndio wale wanafunzi waweze kulipiwa. Pili, shule ya kifahari ya Kilifi International School ambapo wazazi hulipa karo ya shilingi 250,000 kwa mhula mmoja imefungwa. Basi wale watoto huenda wakaenda shule ikafungwa. Tunataka hiyo account ya wale wazazi na shule yao ifunguliwe. Tatu, account ya university, International University ambayo amejenga Pastor Ezekiel, pia tunataka ifunguliwe hivi kwamba wale wanafunzi wa chuo kikuu ambao wanaingia pale na majengo yanayoendelea, sababu wanafunzi wataingia pale mwezi wa 10 waweze kupata ile university iko tayari. Kwa hivyo tumeomba account tatu ziweze kufunguliwa.
Familia ya mwanamume